BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Sasa juzi tulizungumza kwamba tukubaliane kitu kimoja kwamba twende tukafanye ushirika, tutafute jina lilokuwa zuri, tumwite afisa ushirika wa wilaya yetu ya Kaskazini B aje afanye usajili ili tuwe na ushirika wetu. Ushirika wetu sasa huu ndo tuutumie kama ngao sasa ya kuweza kubuni shughuli mbalimbali ambazo tutazifanya katika ushirika wetu. Sasa tukasema kwamba leo tuitumie kwa kukubaliana. Wakati tunaanza safari ya kwenda kusajili ushirika wetu, je, kitu gani cha mpito tufanye? Sasa hilo mtalisema nyie sasa hivi.
Kuvuta bangi si starehe jamani wenzangu, ila napotea njia na kuanguka. Tufuateni vishauri anatupa huyu mwenzetu, mheshimiwa wetu. Ukimsema ndo ushajisema mwenyewe, ukisema wewe ushamsema yeye. Tunamhitaji tena kwa mara ya pili na kwa mara ya tatu, bado tunamhitaji katika nafsi zetu, katika nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi kwa jambo hili.
Ila nachokiomba mie, kama utapata mradi wa kuendeleza kikundi chetu, kwanza kiwe na sare ili kijue msimamo wake uko wapi. Sasa tukifanya kitu julikane hawa wana kikundi ama supu. So tunakuja hapa, yule ana fulana nyeusi, nyeupe, kijani. Kubwa zaidi nachokiomba Mheshimiwa Mbunge, kwa kile tunachokusudia kwa pamoja tunakifanya ili mambo yatimie. Mradi mwingi tumesema kwamba kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, ila nachokiomba mie, kama tutafungua mlango wa duka ukatuletea manufaa zaidi, pia si mabaya.
Nimeangalia na nimesikiliza yote mlioyazungumza wenzangu na ulioyazungumza wewe zidi ya miradi ambayo unataka tuwe nayo. Nimemsikia mwenzangu kwamba kuna mradi wowote yeye ataupokea, kama ni wa duka wa chochote kile atapokea, lakini kuna mradi mmoja kidogo nimeona utatupa manufaa kwa muda mfupi. Kama patakuwa pana uwezo, basi huu ni mradi ambao uweke mbele zaidi. Mradi huu wa kuku, kufuga kuku utatufanya sisi tupate pesa kwa kipindi kifupi, kwa sababu mradi wa kuku una kosti sana kwa kipindi hiki. Kweli utakosti, kosti yake itakuwa kubwa, lakini baadaye ile kosti yote tunaweza tukaja tukaikata kwa faida ambayo tunaweza tukaja tukaipata.
Mwisho wa maisha ujitume. Na suala moja ambalo linaibua watu ni suala la ushirika. Ushirika unaibua watu, unaibua vijana. Na haki ya Mungu, kama mtaanza ushirika mkawa na nia safi, mafanikio yale yanakuja kwa nia safi. Lakini endapo mtu atakuwa na nia tofauti, wallahi itaishia ugomvi, itaishia. Lakini kwa nao wajueni sana, kwa sababu wengine wote washashiriki nao katika vikundi vya sarakasi. Nilikuwa mlezi wa vikundi vya sarakasi, nishashiriki nao sana sana, alhamdulillah, kule kwetu kule. Lakini tu niseme kwamba nimalizie kwa kusema mimi nawapongezeni sana jamani, lakini tujue kwamba viongozi wetu wa jimbo wanafanya kazi. Mheshimiwa mbunge amekuja hapa, lakini na mheshimiwa mwakilishi yawezekana muda huu yuko sehemu nyingine anazungumzia suala hili hili la maendeleo ndani ya jimbo la Donge.
Nakupa ahadi ya kwamba mimi kama mimi nitazidi kusimamia na kushiriki katika hawa vijana wenzangu na huo mzigo ambao unataka kutupa hii leo kwa uwezo wake Allah. Hapa tukiondoka, mwisho wetu tutaenda kukaa kwanza, kama ulivyotuambia, tukae sehemu tuwaze nini ambacho tukifanye kwa huo mzigo ambao unataka kutupa kesho. Na nakupa ahadi ya kwamba Hicho ambacho tutakifanya sie kitakuletea manufaa mpaka wewe katika jimbo hili la Donge. Asante sana mheshimiwa.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.